Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda katika jina la Yesu. Leo tuko tena siku nyingine na nilitaka niongee na wewe kuhusu kitu. Leo nitaongea kuhusu dimension ya neema. Na mara nyingi watu wengi wanaongelea neema katika dimension moja, lakini leo nitakupa dimension tatu tofauti ya neema, na hii itakusaidia, japo wengi wanaongelea dimension moja ya neema ambao wanasema ni upendeleo wa Mungu kwa wanadamu, lakini leo nitakupa dimension tatu tofauti na nitaanza na ile ya kwanza kabisa. Wacha tusome katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 9 ambao Biblia inasema, maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume, kwa sababu naliudhi kanisa la Mungu. 10 inasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Nitaenda na ili andiko taratibu ili uweze kulielewa. Mtume Paulo anatuzungumzia hapa hatua ya kwanza ya neema, na anasema kwamba mimi sikustahili kuwa mtume, lakini kama niko hivi nilivyo ni neema ya Mungu. Neema ya kwanza anayoiongelea hapa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 10, ukianzia 9 ndo utaelewa vizuri, ndio maana nikaanzia 9, lakini 10 ndio inazungumzia habari ya hizo neema tatu. Neema ya kwanza anazungumzia neema ya mabadiliko, upendo huu, upendeleo wa Mungu kwa wanadamu, yani neema ambayo inakufanya kufikia tofauti na vile ulivyotakiwa, neema ambayo inakupa nafasi ile ambayo haukustahili. Kuna wakati unaweza ukawa na uhitaji au hauna uhitaji wa kuwa mtu fulani au kufikia viwango fulani au kufikia hatua fulani, lakini neema hii ya kwanza ikikujia inakupa upendeleo, inakufikisha pale ambapo haukutakiwa kufika. Neema ya kwanza ilimfanya Paulo ambaye hakustahili kuitwa mtume akaitwa mtume kwa sababu ya hii neema ya kwanza ikaja kwenye maisha yake akaitwa mtume. Anasema sikustahili kabisa. Ni sawa, haukustahili kuwa kwenye ndoa, lakini neema ya Mungu ikikujia, neema ya kwanza inakupa kukaa kwenye ndoa, inakufanya ukae kwenye ndoa. Ninatabiri juu ya mtu mmoja unanisikia leo ya kwamba pamoja na kwamba haustahili na watu wanasema kwa haustahili, na ni kweli haustahili kwa kuwa hata wewe mwenyewe unajua kabisa kwa haustahili, lakini neema hii ya kwanza ingie katika maisha yako na ikupe nafasi usiyostahili. Biblia anasema mimi sikustahili, lakini kwa neema ya Mungu imenifanya niwe hapa nilipofikia. Anasema kwamba neema ya Mungu ndiyo imenifanya nifikie hapa. Bila neema ya Mungu nisingelifikia hapa. Wacha twende haraka haraka. Anasema tena nini? Anasema nilivyo si kwa my God, mwanga unaniumia.